Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa kuitikia wito wangu kwenye mkutano wangu huu, lakini pia nawashukuruni sana kwa sababu ya kuendelea kutupa ushirikiano kama ambavyo tumekubaliana kwamba huu ni uchaguzi na uchaguzi unahitaji ushirikiano sana na waandishi wa habari kama tulivyokubaliana siku ile pale pale mjini. Niwaombe kwamba huu wakati sio wa kulala, ni wakati wa kufanya kazi na kazi yenyewe ndio hizi. Sisi kama watu huru ambao tunafanya kazi zetu tukiwa huru, tunahitaji kuwa tunawaelezea mambo kadha wa kadha ambayo tunazungumza. Majina yangu naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Karibuni sana waandishi wa habari bwana hapo ofisini kwangu. ACT Wazalendo kuna mgogoro mkubwa sana wa ndani kwa ndani. Maalim Seif alitangaza kumtambua Tundu Lissu kama mgombea. Ndio hivi vyama, ndio maana Watanzania pia wao wanaangalia tofauti yao na CCM. CCM wanakaa, hawezi kutoa kauli bila kukaa kwenye vikao. Tofauti yao. Maalim Seif ametoa kauli akiwa kwenye kampeni nje ya vikao. Zitto Membe akamjibu kwenye Twitter nje ya vikao. Zitto akazungumza akihojiwa na vyombo vya nje huko vya magharibi nje ya vikao. ACT siku zote nilikuwa nawaambia kwamba ni chama ambacho ni cha Zitto, natembea nacho mfukoni, na nadhani Membe sasa anajuta. Brother, hakutakuwa na UKAWA, believe me, haitokuwepo. Hivi unavyoona hivi, kuna baadhi ya vijana wa Chadema kama kina Yeriko Nyerere waongee na Zitto, hata kusalimiana hivi hawasalimiani. Yaani Chadema wanaamini Zitto ni msaliti namba moja wa chama chao, watashirikiana na nani ACT? Membe anajuta, na nadhani Membe sasa hivi hapati usingizi kwa sababu Zitto amemuingiza chaka. Zitto ni opportunist wanasema. Wakimpelekea hela anachukua huku, wakimpelekea hela CCM anachukua, wakimpelekea Chadema anachukua, wakimpelekea ACT anachukua, akimpelekea mzee wa Ubwabwa anachukua. Yaani yeye ni mtu wa fedha. Hakuna UKAWA ndani ya vyama vya upinzani, haupo, kwa sababu hawaaminiani. Zitto 100% haaminiwi na Chadema kabisa. Nakumbuka labda kwa wale ambao mlikuwa mjui, Zitto alikwenda kufanya mazungumzo na Lissu Ubelgiji, na Zitto akamwambia kwamba mtu aliyoshiriki wewe kushambuliwa ni Mbowe. Zitto ndo alimwambia Tundu Lissu kule Ubelgiji. Tundu Lissu akasirika. Tundu Lissu wakati anakuja Tanzania ilikuwa ahamie ACT Wazalendo. Aliyeokoa hiyo kitu ni yule mzee wa Chadema, yule alikuwa Profesa Baregu, ndio aliyeokoa hiyo. Lissu alikuwa anaenda ACT kwa kauli za Zitto kwamba Mbowe ndiye aliyemshambulia. Huyu si ni mchochezi huyu, anagawa vyama huyu. Leo tena Zitto aungane na Tundu Lissu. Wewe. Maana yake Tundu Lissu akikubali kuungana na Zitto, mle mle Chadema pia kutafukuta. Kwa sababu Chadema wanaamini kirusi chao, shetani wao ni Zitto. Chadema wanaamini hivyo. Na Yeriko na watolea Yeriko hamsalimii Zitto. Yeriko Nyerere yule. Hawasalimiani. Huyu Zitto huyu. Boniface Jacob hawasalimiani na Zitto. Kigaira hawasalimiani na Zitto. Wote ni viongozi. Huo ukawa watatoka wapi? Membe anajuta. Nilisema nje ya CCM Membe sio maarufu. Ndani ya CCM Membe ni maarufu. Namuonea huruma yule mzee wangu, babangu yule. Ana wakati mgumu sana. Ndio ujue kwamba Zitto anatembea na chama chake kwenye flash. Yaani yeye anaamua tu kwamba leo ni hivi. Kwa mujibu wa sheria za NEC, Membe ndiye aliyechukua fomu na ndiye aliyeidhinishwa na NEC kuwa mgombea wa ACT Wazalendo. Nje ya hapo haipo, ni uhuni. Yaani mahali mwana mandate ya kutangaza kumtambua Lissu bila NEC kujua haipo dunia nzima. Ndio ujue hivi vyama. Maalim Seif ana miaka 90, karibu 90. Hana cha kupoteza.
Zitto yeye ni mtu wa maslahi, hana cha kupoteza. Nasema yeye anajua atanijibu tu. Maana kuna watu wakishasikia msiba na wenyewe wataambiwa mkajibu. Kuna madada huko wakina nani Nondo wale watanijibu tu, najua wakina Nondo wale na grupu lao. Lakini huo ndio ukweli. Membe ana wakati mgumu sana. Na mimi nawaambieni, Membe hata usingizi hapati. Na Membe nafikiri hata pressure na kisukari sasa hivi vinamnyemelea. Vinamnyemelea. Na mimi sasa nitumie muda huu kumshauri na kumuomba aombe msamaha CCM tu arudi. Na hata mimi pia niko tayari kumsamehe. Kwa sababu alikuwa na magenge ya kunifuatilia, kutaka kunizuru. Nimemsamehe Membe kuanzia leo. Arudi CCM aendelee na kazi yake. Mimi kama mwanaharakati. So anasema mimi ndio nilikuwa na shida naye. Maana akiwa anakula msiba. Akiwa anahojiwa na bibi si chombo gani msiba. Akiwa yuko Ulaya msiba. Sasa mimi namwambia, namuomba mzee yule. Nimetangaza kumsamehe pia Membe. Na ninamuomba arudi CCM, aache kujidhalilisha. Kile chama cha ACT ni kujidhalilisha. Mimi naamini ana kisukari sasa hivi, lazima anacho. Zitto sio mtu wa kawaida. Zitto sio mtu wa kawaida. Na Membe anajua Maalim sio mtu wa kawaida. Sasa mimi ni huruma yangu. Unajua mimi pia ni binadamu, nina huruma, nina watoto na familia. Membe amenizidi mbali, ni kama babangu. Kwa hiyo kumuomba arudi CCM sio jambo baya. Na mimi kama mwanaharakati pia ninamuombea CCM wamsamehe. Wampokee ili amalizie muda wake wa kuishi duniani akiwa CCM. Kabisa. Nimeona huruma sana. Sisi ni binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tuna mapungufu. Kwa sababu amebaki mwenyewe kule. Anataabika taabika. Ninamuomba arudi CCM, aombe msamaha kama alivyoomba wenzake, arudi CCM, na CCM ninawaomba wamsamehe, aendelee kufanya kazi. Lowassa amefanya hivyo, Sumaye amefanya hivyo, na watu wengine wote wamefanya hivyo. Mimi ni binadamu. Kwa sababu mimi nafikiri ni kati ya watu wachache ambao Membe nawaona kama shetani. Sasa mimi naomba nimwombee msamaha, na mimi pia nitamsamehe. Akirudi CCM nitamsamehe tu. Haya mambo yanapita na duniani hapa tunapita. Lakini kusema anamuondoa Magufuli madarakani, hawezi, hana mvuto. Membe hana mvuto. Arudi CCM, azekee CCM. Na aendelee kuishi na marafiki zake wa CCM kama kawaida. Lakini kusema ACT haitomsaidia. Maalim Seif hatamsaidia. Zitto Kabwe hatamsaidia.